Hii hapa ambapo tumeshuhudia sasa hivi baadhi ya watu wakizungumza haswa swala la bandari ya Dar es Salaam na mwekezaji kutokea pale serikali ya Dubai, ule mkataba wa DP World. Na limekuwa jambo kubwa sana sasa hivi kwa sababu tulijua jambo hilo pengine limemalizika baada ya bunge kuweza kulifunga, lakini sasa hivi naona tena limeibuka upya. Na hapa Askofu Wilbard Kingia wa kanisa la Mizeituni Miwili Pentecost Assemblies, yeye naye pia ameliingilia kati kwa kusema kuwa jambo hilo ni vyema wananchi wakaliachia serikali kwa sababu wao wana nia nzuri ya kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inafanyiwa uwekezaji mkubwa ili kusaidia swala la utoaji wa mizigo na usafirishaji wa mizigo nchi mbalimbali ambazo zinazunguka nchi ya Tanzania. Kupitia W News ya Wasafi Media, huyu hapa Askofu Kingia anazungumza kwa ukubwa zaidi.
Watu wa Mungu, naomba nizungumze juu ya jambo lililoko sasa hivi katika nchi yetu na nadhani katika Afrika Mashariki, maana kuna nchi na jirani pia kumeingiwa na wimbi hili la maneno maneno. Ningeshauri mimi kama mtumishi wa Mungu kwamba tuheshimu mamlaka, maana Mungu ameweka mamlaka duniani, kwa maana kwamba serikali, na tujue kwamba rais anateuliwa na Mungu. Actually watu wanasema sisi wananchi tumekuweka, lakini mwananchi umemweka, umempata wapi kama si Mungu alimuumba? Tena Mungu alimtengeneza kiongozi tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo nashauri kwamba tuiachie serikali ifanye maamuzi, kwa sababu inao wataalamu kuhusu swala hili la uwekezaji wa bandari, kwa sababu wapo wataalamu kule, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa fedha, wataalamu wa biashara. Sasa watu wengine wanakaa huko nje kuzungumza, hiyo haisaidii. Maana ina maana gani kama serikali tumeiweka madarakani? Tukae kimya ili rais ashughulike katika kutafuta uchumi wa nchi. Uwekezaji ni jambo muhimu mno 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 mno. Maana hata nimeona waziri ameeleza jambo hili pamoja na timu yake, wameeleza vizuri mno kwamba huyu mwekezaji huyu pia ni mtu mwenye uwezo wa usafirishaji wa hii mizigo na kutafuta mizigo all over the world. Yeye ana meli kama 400 hapo katika bahari, na wawekezaji kama hawa wako 10 tu katika dunia nzima. Sasa leo sisi wananchi, kwanza tumheshimu rais, tumpende rais, tumsaidie rais ili aweze kutuongoza tufikie mahali pazuri, tupate neema. Ni tukishamchagua rais tunamwacha sasa aunde serikali. Nimeona wimbi hili la maneno limeenda hata kwa serikali ya jirani. Sasa serikali imechaguliwa rasmi, mwingine anaanza kuweka watu barabarani. Hiyo sio adabu wala sio heshima. Tumheshimu rais, tumpe ushirikiano, aunde serikali, ashughulike na mambo ya uchumi na mambo yote ya jamii kwa kutumia mawaziri wake na wataalamu wote aliokuwa nao. Hiyo ndio heshima na ndio Mungu anataka vitu kama hivyo. Mungu hataki fujo. Fujo ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinaangamiza wale wadogo wasioweza, kinaangamiza na watoto wadogo. Sasa wameingiza kitu kimeanza sasa kuwa kama ukabila, utengano wa namna mbalimbali. Pia tabia hiyo sio nzuri kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Hatuna sababu sasa kuzungumza ati mara kuna Uzanzibari sio kuna nini. Nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tangu mwanzo nchi hii, nataka niwaambie watu waelewe neno hili kwamba Mungu ameichagua nchi ya Tanzania kuwa kitovu cha injili ulimwenguni. Na Mungu hapendi fujo katika nchi ya Tanzania. Na anayefikiri kwamba anaweza kuvunja muungano, nadhani anajidanganya, ndoto za mchana. Haitawezekana. Ni nchi moja hii na itaendelea kuwa hivyo, kwa sababu Mungu ataendelea kutupatia marais wa kuendeleza jambo hilo, kwamba umoja siku zote ni nguvu. Kwa hivyo tusianze kwenda kugawanyika ovyo na kusema maswala na kuingia kwenye ubishi usiokuwa na maana na kuanza kutukanana, si jambo zuri mbele za Mungu. Mungu hapendi vitu kama hivyo. Acheni turudi sasa tuwe kitu kimoja katika nchi ya Tanzania, tulinde umoja wetu kama ulivyokuwa tangu mwanzo wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana swala la umoja, na yeye ndiye amekuwa mwanzilishi wa umoja huu. Kwa hivyo umoja huu ni wa kulinda na kutunza. Tuache maneno yale ambayo hayana maana. Mungu atawabariki mkifanya hivyo, ndipo Mungu ataletea baraka katika nchi. Nchi itapata mvua kwa wakati wake, nchi itakuwa mbali na maradhi kama ulivyoona tumewekwa mbali na maradhi wakati ule wa COVID na kadhalika na kadhalika. Ni kwa msaada wa Mungu na kwa mkono wa Mungu. Leo tukianza kuvurugana tutapoteza mambo mengi. Turudi Tuwe kitu kimoja katika nchi yetu ya Tanzania, tuijenge nchi ya Tanzania.